Wewe the same same wewe ndio ulikuwa unalia wakisema 156 million zimepotea na ni wewe ndio unajulikana hiyo pesa wewe ndio uliiba. Na wewe tena the same same juzi wewe ndio ulikuwa unataka kuitisha mkutano ya kufanya nini? Ya kuimpeach William Samoei Ruto. Sasa mimi nakwambia hivi nini, nataka kuambia hivi KIMANI ICHUNGWA. KIMANI ICHUNGWA. Waje tukwambie. Hiyo mdomo yenye uko nayo ukiongea mingi sana kuhusu Rigathi Gachagua na ni Mkikuyu mwenzako. Sasa hii unasema yeye ndiye amekuja, yaani kila mtu analia tu Rigathi Gachagua. Kila mtu akikuja anasema Rigathi Gachagua. Bwana, hiyo game mtu mwenye alifanya wasishida alikuwa Kithure Kindiki. Juu Kithure Kindiki hiyo game ikianza hakukuwa huko. Jana ndiye alikuwa kwa hiyo mpira. Sasa hii ndio mnakuja kulalamika mkiita sasa nani Rigathi Gachagua ati Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua. Mimi sipendi Rigathi Gachagua lakini ukweli iko au nani Kithure Kindiki. Mbona alienda hiyo game pia yeye? Na hakuenda hizi game zote. Haya, kitu kingine ya pili ikakuja hapo. Mwingine amesema tena vizuri. Ati kutoka Mheshimiwa Raila Amolo Odinga atoka akienda nje, akirudi hakuwa na kitu anawapatia, hata akienda kwa ofisi hakuwa anawapatia. Lakini vile alisema tu 500,000 ndio tena nini? Ndio tena nini? Harambee Stars ilifanya nini? Ilipigwa. Viongozi, wacha niwaambie, msiweke lawama kwa kila mtu. Msiweke lawama kwa kila mtu. Hata kocha wa Harambee Stars mwenyewe aliongea akasema yeye kuchagulia mtu mwenye anaenda kupiga ni player wenyewe ndio waliamua kuchagua wenye wanaenda kupiga hiyo nini penalty. So msiweke kisirani sijui nani alisema nani alisema. Raila kama atapatiana hiyo pesa apatiane, na asipopatiana hiyo pesa tunajua vile tutadili na yeye. Na yeye huyu mwanamke mwenye alitoka hapa Mount Kenya mwenye anajiita huyu mama huyu Slay Queen anajiita nini KIMANI ICHUNGWA, huyu Slay Queen. Naye tunajua dawa yake. Ruto bado tasukume hiyo kiti ndio tumewafute, na kama si hivyo Ruto hao watu wakiendelea kusumbua sana, vunja parliament. Kishavunja parliament, sasa tunakuja tunadili na KIMANI ICHUNGWA tu, hiyo mdomo yake inyamazie. Hakuna haja vile tutakuwa tunakuja tunadili na hao watu, hao viongozi, na sisi huku chini sisi ndio tunaumia. Nyinyi mkitusiana huko, hii maneno ya hapa, nikirudi kwa hii maneno yenye ilikuwa hapa JKIA. Kuna mwingine anatoka hapa Waisimba, anaitwa Malala. Hapo ndio makosa tena, narudi hapo. Hapo ndio makosa nani? Rigathi Gachagua alifanya makosa kuchukua mtoto wa Isimba kumweka kama secretary wa nini wa chama. Mtu wa kutunga mashairi anamchukua anamweka huko, na huyo mtu ukimwangalia vizuri, huyo ni mtu amekuwa tu mtu wa one time, one time, one time. Sasa hii tena ndio mnakuja mnamweka huko tena. Pia nimeona anaanza kubweka kibweka maneno ya mpira ya nini ya Harambee Stars. Na kumbuka alikula hapa pesa za nani za majensi hapa akiwadanganya waende walaki nini Rigathi Gachagua huko airport. Mimi nataka kuambia hao viongozi wenye mna claim wacheni na Harambee Stars ilishacheza game jana, na hiyo game sisi tulikuwa tunangojea tukishinda tukuje tuchape Tanzania. Lakini uzuri tena Tanzania na ikapigwa huko. Sasa sisi wote tukaenda lose. So mkilalamikia ati Rigathi Gachagua pia lalamikeni basi ile ya nini zile tiketi zenye mlinunua huko. Wacheni ujinga, saa zingine tukiongea vitu tunaongea vitu kama wajinga wenye hawajielewi. Hii ni Kenya my friend. Na sisi naambia hawa viongozi kuanzia tu kwa William Samoei Ruto. Mimi William Samoei Ruto mimi namjua vizuri. Kuanzia kwa William Samoei Ruto, ukuje mtu mwingine anajiita Raila Amolo Odinga, ukuje yani tuseme hao viongozi wote wenye wamekuwa kwa serikali ya Moi mpaka saa hii, hakuna kiongozi saa hii mwenye anaweza nidanganya amepeleka Kenya mahali. Mimi unajua hizi vitu ndio zinafanya ila wakati ndio naona watu wakisema hapa 10 bila break. Na ukiwauliza hii 10 bila break maendeleo gani mnapata? Wakuambie. Ukisikia wengine wanasema maendeleo inaenda Homa Bay. Juzi mimi nimeona maendeleo ya kwenda Homa Bay kwa Gladys Wanga ilikuwa 50 million condoms. Hizo ndio maendeleo zenye walipelekewa huko. Condom 50 million. Sasa hiyo ndio mtu anaweza niambia ati hiyo ni maendeleo nini Nyanza wanapata. Na saa ile wakulima wanalia bado wami wanalia. Hizo si maendeleo. So watu wa 10 bila break pia nyinyi mkikuja mkituambia mna support William Samoei Ruto, kuje na facts za kusema tunamsupport amefanya hii na hii na hii na hii. Hizi vitu zenye mnaambiwa sijui mayouth wanafandiwa sijui nini. Zile pikipiki ndio zilikuwa kupiga Rigathi Gachagua kule Mau. Na mwenye alikuwa anaongoza hiyo vitu zote ni nani? Ni nani huyu nani? Huyu wa Aladwa na nani? Na Sakaja. Halafu watu wanakuja kujisifu hapa ati Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua sijui asiongee, sijui asiende mkutano sijui. Hii Kenya si yenu bwana. Hii Kenya si ya mama yenu.
Hata hii Kenya si ya Ruto. Ruto pia alikuja alizaliwa akapata Kenya ikiwa. Hao viongozi wote wenye wamekuja wakiwa kwa hii Kenya, si Ruto wa kwanza kukuwa kiongozi hapo wenye mnaweza tuambia ati mkiwa kwa serikali mnafurahia. Na sasa hivi mkiulizwa hii serikali mkiwa ni nini mmeshaipata? Si mwambie hata huyo kiongozi wenu mwenye mnafuatanga atoe kampuni ya nini ya samaki kule nini? Kule Thika irudisha hapa nini? Hapa Homa Bay. Ndio mpate kazi. Mbona hiyo kitu hataka? Anajua mkifanya hivyo mtaendelea kumfuata mpaka ile siku yenye nini? Yenye atakufa akienda kwa mchanga. Saa zingine mashemeji kueni na akili. Mimi ndio kwa sababu nawaambianga ukweli. Kueni na akili. Unajua mimi hata saa zingine na blame Raila, lakini mimi najua Raila mwenyewe anatumia akili yake. Na saa hii kila mtu anatafutia tumbo yake. Wewe nikikuona wewe ni mjinga, waje nikutumie nikule. So maendeleo ya huko Homa Bay mtu asiwadanganye kuna maendeleo inaenda huko. Kitu yenye ilienda huko ilikuwa condom 50 million. Tena tunataka wapelekwe nini madawa za ukimwi huko. Basi hiyo maendeleo iko imemli. Na mimi naambia nani Raila, shikilia hapo. Shikilia hapo. Wakiendelea hivyo wewe wakufuata tu na wafanye kitu yenye inawadhuru wenyewe. Hakuna kitu kingine mimi nasema ati nasema mtu akiona na mtusi ama nafanya nini, si ati natusingi mtu. Mimi naambia mtu ukweli. Hii maendeleo hakuna maendeleo inafanywa huko Nyanza. Sio watu wakikuja kusema ati Nyanza ndio maendeleo inaenda. Maendeleo yenye ilienda huko yenye mimi niliona ni ya condom peke yake. Maneno na sijui stadium sijui nini, maneno na lake sijui nini, hizo vitu zilikuwa za kitambo. Kitu yenye inafaa msaidiwa, ambieni rais, kampuni yetu ya samaki iko kule nini? Iko kule Thika, muitoe kule Thika, muirudishe huko Kisumu. Sisi tuajiriwe kazi. Si ati kwa kusema mnasema mko 10 bila, mnasema 10 bila break na vitu nini, kampuni iko huko yenye inafaa iwasaidie nyinyi. Alafu Ruto anakuja na wabeba ujinga na kila siku mko tu 10 bila break, 10 bila break. Alafu mtu anasema 10 bila break, ukimwangalia vizuri ako na shida ya akili. Sasa hata mnatuzi nani Rigathi Gachagua ako na mentality problem. Pia nyinyi mko na shida ya akili. Kwani hizi miaka zote mtakuwa tu kila siku tu ati serikali serikali, mnasema mnaunga hii serikali na nyinyi wenyewe mtaki uongozi. Mimi nataka kusema hivi, Rigathi nani Raila, hao watu uzuri wanasemanga wewe ni Mluya, hao watu watese vizuri. Ndio watakao wajue sasa wewe ni mjukuu na Bongo Mumia. Ndio ile siku nyingine watakaa chini wafikirie saa ile ukiwa kwa mchanga, ndio wafikirie kumbe huyu mtu hakukuwa wetu. Na mimi nataka kuambia Raila Amolo Odinga, hao watu wakiendelea watumie hivyo, sisi tunatakanga watumie hivyo ndio ili wasikuwe kwa uongozi. Wakiwa kwa uongozi watasumbua sana. Asante.